Naitwa Engineer Hassan Saidi, mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Nishati Vijijini. Leo tulikuwa na kikao maalum na wakandarasi wetu tunatekeleza miradi ya umeme vijijini na kuna mambo kadhaa tumeongea nayo. Kwanza tulikuwa tunajadili mradi mkubwa wa kupeleka umeme vijijini ambapo unatakiwa kabla ya kuisha mwezi wa 6 mwaka huu vijiji vyote vimeshapata umeme. Lakini la pili tukawa tunawaambia mipango yetu ya baadaye na wajibu wao na nafasi yao kwenye miradi hiyo, na tumewaambia kwamba kuanzia sasa hivi ili mkandarasi aweze kupata mradi mwingine wa REA pamoja na vigezo vyote vya sheria ya manunuzi, lakini tutaangalia performance yake kwenye miradi yetu sisi wenyewe. Kwa mkandarasi ambaye anasuasua, anafanya mikataba vibaya, hatakuwa na nafasi ya kupata mikataba mingine. Kwa hilo tumewaambia ili waanze kujipanga na waongeze nguvu kwenye miradi yetu. Lakini pia kama mnavyoona pia tumewatunuku vyeti wakandarasi wanaofanya vizuri, na tumeona hii pia ni njia nzuri ya kuwafanya waweze kuongeza nguvu kwenye utekelezaji wa miradi yetu, kwa sababu ziko njia nyingi sana, lakini tukaona wale ambao wanafanya vizuri basi tuwatambue. Hatuwezi wote tukawa tunawachukulia sawa. Mkandarasi alifanya vizuri sana na mkandarasi ambaye amesuasua, wezi hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo tumewapa vyeti wale ambao wamefanya vizuri, na lengo letu ni moja tu, kuwafanya wawe wahamasike zaidi, kufanya kazi vizuri zaidi kwa kufuata viwango. Lakini pia tumepata fursa ya kuambia maeneo yale ambayo tungependa wayaache kuyafanya na yale ambayo tungependa wayafanye. Kuna matatizo ambayo tumeona katika utekelezaji wa miradi yetu, kwa tumewakumbusha ujenzi wa njia za laini zinazoendana na viwango vya ujenzi vya TANESCO, tumewakumbusha ubora wa vifaa, masuala ya maadili na uadilifu, wajiepushe kufanya kazi kinyume cha maadili. Hii ni miradi inayofadhiliwa na serikali, ni miradi ya serikali. Kwa hata wafanyakazi wa wakandarasi lazima wafuate vile vigezo vya maadili ya serikali vile vile. Kwa hiyo tumewambia vitu kama rushwa wapambane navyo, na sisi hatutamvumilia mkandarasi ambaye atakuwa anafanya vitu kama hivyo. Lakini pia tumewambia kushirikisha viongozi wa serikali na viongozi wa siasa kwenye maeneo wanayofanya kazi, sababu miradi ya serikali lazima mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wapate taarifa ya uendeleaji wa miradi hii. Lakini hata upande wa viongozi wa siasa tuna wabunge, waheshimiwa wabunge wanasimamia maendeleo kwenye majimbo yao, lazima wapate. Kwa hiyo tumewaambia hivyo. Lakini jingine pia tumewaambia wanavyoenda kufanya kazi kwenye ardhi ya mwananchi, mwanakijiji, aidha kwenye shamba lake au kwenye nyumba yake, ni vizuri wakamshirikisha kabla ya ujenzi. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa tumeongea nayo, lakini yote ilikuwa ni kuwekana sawa ili miradi ya serikali itekelezwe kwa wakati na kwa ubora unaohitajika, na wananchi wenzetu wanaishi vijijini waweze kunufaika.
Kwa majina naitwa Engineer Shabani Zakaria. Mimi ni meneja wa mradi katika kampuni ya Steg International Services. Hii kampuni origin yake ni kutoka katika nchi ya Tunisia, lakini kwa hapa Tanzania imekuwepo tangu mwaka 2014 tuliposhiriki ule mradi unaitwa REA 2, na tulipata maeneo ya Lushoto, Handeni pamoja na Korogwe. Huko tulifanya vizuri mwaka 2014, napo tulimaliza wa kwanza. Na tumefanya miradi katika mkoa wa Mbeya ambao unaita REA 3 round 1. Tulikuwa na wilaya 10 katika mkoa wa Mbeya pamoja na Songwe, nazo tulimaliza mwaka 2020. Na baadaye tumepata miradi ya TANESCO, tumefanya katika mradi wa Geita mwaka 2020 na yenyewe nao tulimaliza. Na sasa tumeshiriki katika miradi ya REA 3 round 2 ambao unaita REA awamu ya tatu mzunguko wa pili. Tulikuwa na loti ya mkoa wa Morogoro pamoja na Simiyu. Hii loti zote zimekamilika 100% ndani ya wakati. Na siri kama ulimsikia consultant vizuri kwenye maelezo yake, anasema ni uongozi mzuri. Na Uongozi mzuri maana yake mipango. Mnapopanga mipango na mnaisimamia hiyo mipango ambayo mmeikubaliana nayo. Kwa hiyo kupitia hiyo basi tunajikuta tunapata watu ambao wanahitaji, yani good quality skill, yes, skilled workers wote tunakuwa nao, na mara nyingi kuanzia hata wale mafundi ambao tunaita linemen, huwa tuna mpango mzuri wa kuwafanyia training. Tunawafundisha namna ya kufanya kazi vizuri wakiwa site, mambo ya usalama kazini, kwa hiyo wanajikuta wanaelewa. Kwa hiyo mimi kama mhandisi ninapofika pale, yani kile ambacho nakitarajia nakikuta kiko site. Kwa hiyo na ninapowaelekeza kama hii kazi ni ya wiki mbili, ni kweli wiki mbili, kwa sababu wanajua nini wanachokifanya pale site. Kwa hiyo na upande wa management napo wanajitahidi kusupport, inapofika masuala ya malipo yanalipwa kwa wakati. Changamoto kwa kila mkandarasi huwa hazikosi, zipo, lakini tunajitahidi sana kuzishughulikia tunapokuwa na wale viongozi wa vijiji. Kwa upande wa vijijini, ofisi ya mbunge huwa tunashughulika nazo vizuri kwa karibu, na vile vile kama swala imekuwa kubwa huwa tunafika hadi kwa mkuu wa mkoa kwa wakati, na bahati nzuri hatujawahi kukwama. Kila mahali tunapohitaji ule msaada tunaupata.
Tuwapongeze sana Wakala wa Nishati Vijijini. Moja, kwa kuona umuhimu wa kutambua wakandarasi ambao wanafanya kazi vizuri, lakini mbili, kuwatia moyo na kuwasukuma wale ambao wamekuwa bado wapo nyuma kwenye utekelezaji wa miradi. Sisi tunaamini kama kuna utambuzi wa watu ambao wanafanya vizuri, wale ambao hawafanyi vizuri nao wanapata hamasa ya kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi tuwapongeze sana Wakala wa Nishati Vijijini REA kwa kazi kubwa ambao umeendelea kuifanya. Lakini sisi kama TANESCO ambao ni wadau wakubwa, lakini mwishoni ndiyo wamiliki wa hii miradi, kwa maana ya kwamba mwishoni kuja kuiendesha, tunawapongeza sana Wakala wa Nishati Vijijini kwa usimamizi wao mkubwa wa fedha ambazo zinatolewa na serikali, lakini pili, kuwasimamia wakandarasi kuhakikisha kwamba wanatimiza majukumu yale waliopewa na serikali. Lakini tatu, tunawapongeza pia wakandarasi wote kwa kuendelea kujitoa kwa nguvu zote, kwa hali zote, kuhakikisha kwamba miradi ya kuwafikishia umeme wananchi, especially wananchi ambao wako vijijini, inafanyika kwa haraka, lakini kwa viwango, ili maendeleo ya kijamii na kiuchumi yaweze kuonekana katika maeneo yote ya nchi, hususani maeneo ya vijijini, kwa sababu tunaamini ukiendeleza vijiji basi taifa kwa ujumla litanyanyuka kwa maana ya uchumi wake pamoja na mazingira yake ya kijamii. Nichukue nafasi hii kuendelea kuwasihi wakandarasi wote kufanya kazi kwa jitihada. Watanzania wanataka umeme, na jukumu hilo la kujenga miundombinu ya kuwafikishia Watanzania umeme wale wa vijijini wamepewa wao. Kwa hiyo tunaomba wafanye kazi kwa spidi, lakini kwa viwango, ili Watanzania wote waweze kupata nishati ya umeme. Asanteni sana.
Ukweli ni kwamba miradi ya vitongojini tumekuwa tumeianza tayari, serikali ilishaanza kutekeleza mradi wa vitongoji kama pale nilivyosema, mradi wa kupeleka umeme kwenye mikoa miwili ya Kigoma na Songwe, ule ni mradi wa vitongojini, lakini ulikuwa kwenye scale ndogo. Hii ambayo sasa hivi imekuja, serikali inakuja na package ya kupeleka umeme kwenye vitongoji 20,000. Hii ni program sio ya mradi moja, ni miradi kadhaa itafanyika. Kwa mfano mwaka huu tumeshaanza na vitongoji 3,060 mwaka huu wa fedha, na mwakani tunatarajia kwenda 4,000. Wakati ule mpango kupeleka umeme kwenye vitongoji 20,000, 7,000 tutavifanya ndani ya kipindi cha miaka miwili. Kwa hiyo imeshaanza na matarajio yetu ndani ya miaka 5 mpaka 7 vitongoji 20,000 tumemaliza. Kwa hiyo katika nchi nzima kati ya vitongoji 64,000 karibu 760 tutakuwa tumebakiza vitongoji karibu 12,000 tu, na venyewe vitatengenezwa mpango mwingine kwa ili kuhakikisha kwamba vitongoji vyote nchini upande wa Tanzania bara vinakuwa na umeme.